Pengine miongoni mwa taarifa ambazo zitakuwa ni nzuri na za furaha kwa mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ni kutangazwa kwa mchezaji mpya ambaye alikuwa akiichezea timu ya Simba Sports Club. Hapa nikiwa namzungumzia Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka. Ilikuwa ni story ambayo inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, pengine huyu akiongea hivi, wengine huyu, lakini pia hata mashabiki wa timu hizi mbili Simba na Yanga walikuwa wakibishiana kwa muda mrefu kwamba Chama anabaki, wengine wakisema Chama anaondoka. Lakini siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya Yanga, Dar es Salaam Young Africans ambao wanafahamika kama Yanga Sports Club kule Instagram, umeweza kuthibitisha au kujibu kile ambacho kilikuwa kinawaacha watu wazi kwamba Chama anabaki, Chama anaondoka. Kitendawili hicho kimejibiwa leo kupitia ukurasa huo wa Instagram wa klabu ya Yanga, na tetesi ambazo zilikuwa zikizungumziwa zimeweza kutamatishwa siku ya leo baada ya kuweza kuposti picha Clatous Chota Chama akiwa anasaini, anadondoka saini. Taarifa zinaeleza kwamba Clatous Chota Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia timu ya wananchi pale Jangwani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Yanga wameweza kuandika mwamba Clatous Chota Chama ni mwananchi, karibu sana Jangwani. Alafu mwisho wakamaliza wakauliza, nyie hamuogopi? Hivyo ndo Yanga wameweza kumposti kupitia ukurasa wao huo wa Instagram. Sasa nikaona sio vibaya sana ni kupitisha kwenye upande wa comment au maoni, mashabiki na wadau wa soka nchini wamezungumzaje. Ali Kamwe, tunafahamu huyu ni meneja habari na mawasiliano wa timu hiyo ya Yanga, mwenyewe anapenda kujiita mwenyekiti wa wasemaji. Yeye alipita pale akadondosha emoji za kucheka akionyesha furaha yake dhahiri shairi. Lakini Kalapina huyu aliandika, oi Pegi Nyundo, makolo wanune wapasuke, Yanga bingwa. Huyu ambaye anafahamika kama Mr Black O_OG, huyu ni mchekeshaji. Yeye aliandika, jamani mbona mmemtambulisha hivyo? Fumao Mshairi, huyu ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye aliandika kuba babake, sijui umenielewa vizuri. Kicheche _OG, huyu pia naye ni mchekeshaji, akaandika Chama kama Chama tutawaua. Comment ni nyingi sana ambazo watu wamepita. Huyu alikuja ambaye anafahamika Tribo _0017 aliandika Ali Kamwe amelala. Ali Kamwe akaja akamjibu, wewe uogopi mpaka ulale. Huyu anafahamika kama Chidi Official 16 akaandika, hapa wanangu wa Simba Company ni mmoja, unfollow Chama aende kuwa amani, hakuna cha mpira, sijui apendeki wa mfollow wenyewe sisi katukwaza, ila bado poa, unfollow real Clatous Chota Chama. Kila mtu ameweza kuandika ya kwake na comment ni nyingi haswa. Mashabiki wengi wameonekana kufurahia ambacho wameweza kukisikia, lakini wengine kwa wale mashabiki wa timu ya Simba Sports Club wenyewe wameonekana kutokufurahia hili jambo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ni mchezaji ambaye pengine bado walikuwa wanamhitaji. Kuna anaitwa Sweet _na255, yeye ameandika huku Aziz Ki huku Chama. Kila mtu ameweza kuandika kwake. Huyu anaitwa _Kebrazi ameandika kiko wapi, na emoji za kucheka. Mashabiki ni wengi, lakini huyu anafahamika kama ITC_Mali 2007 kaandika, ninachoamini mimi ni kwamba hakuna mkubwa kuliko Simba. Kwa kuwa Chama sio mchezaji wa kwanza pendwa kuondoka Simba, kulikuwa na Akichuya naye alishaondoka. Kwa hiyo Chama ana safari bado ya maisha kama wachezaji wengine, na sio aondoke akitamba amewini, huu ni mpira. Huyu mwingine anafahamika kama Abdon _S_ Abdon, yeye ameandika ons mwananchi always mwananchi, karibu Jangwani mwamba Lusaka, kweni kuna shido. Huyu ameweza kuandika, anafahamika kama I am Hawa 96 ameandika kwenu kuna shido. Watu ni wengi wameweza kupita pale kumpongeza Clatous Chota Chama. Hata Alwatan _Abdulaziz ameandika alo we, si umenielewa vizuri. Lakini huyu Hans Rafael ameandika ila Hans Rafael, alafu akacheka. Huyu ni mmoja kati ya wachambuzi wa soka ambayo waliweza kutoa taarifa ya Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na timu hiyo ya Yanga mapema. Sasa design fulani hivi kama amepita pale kutulia nyundo. Lakini Haji Sunday Manara, Haji Manara naye pia amepita katika ukurasa huo wa Yanga na kuacha maoni yake Na yeye aliandika ifike hiyo siku, acha ninoe koo langu na maziwa ya Kiulaya. Kwamba pengine labda anaweza akamtambulisha yeye, bado haijafahamika. Lakini Baba Levo pia ameweza kuwa ni miongoni mwa watu waliopita. Tunafahamu Baba Levo ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye kapita pale kaacha emoji nyingi za kucheka na kufurahi. Diva the Bounce yeye kaandika welcome huku raha tupo. Kila mtu ameweza kuandika ya kwake, na kila mtu ameweza kusema la kwake. Lakini all in all, mashabiki wengi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans wamefurahia kutokana na hii taarifa ambayo wameweza kuipata ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kuweza kusaini katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza rasmi Clatous Chota Chama ni mwananchi na ataichezea timu ya Yanga kwa msimu wa 2024 2025. Nifahamike kama ni Jumbo, nikukumbushe tu endelee kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa wingi wa taarifa, habari na matukio pamoja na breaking news, habari za hivi punde. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.